Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu. Mechi ya leo imemalizika salama. Ni mechi muhimu sana kwetu kuweza kupata alama tatu, kwa sababu tulianza kwa mguu mbovu. Kuchezea chuma tatu mwanzo wa ligi kwetu sisi kidogo ilikuwa imetuletea shida, lakini tukasema hatupaswi tukubali shida itutawale, inabidi tuibadilishe kuwa fursa. Tukarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tukafanya maandalizi, walimu wakafanya kazi yao kubwa, wakawajaza sumu wachezaji na kuwaaminisha kwamba nyinyi mnaweza kushinda mchezo wowote na timu yoyote, kwa sababu hata Singida walitufunga kwa bahati bahati. Wachezaji wakalibeba hilo, wakawa wamekasirika sana kwenye uwanja wa mazoezi, hawalali, hawali, hawakai vizuri, wanawaza alama tatu za kwenye mchezo wa leo. Vijana wameonekana wengi, mmewaona kwa mara ya kwanza, wamecheza vizuri, tumepata alama tatu na tayari tumetuma salamu na ujumbe kwa wale wote ambao walikuwa wanatuchukulia poa. Mara zote nimekuwa nikizungumza, sisi kazi yetu ni kutengeneza mastaa wapya kila msimu. Tumeanza kutengeneza mastaa wapya, hatujamtambulisha mchezaji yoyote mpya, wataanza kujitambulisha wao wenyewe kama ambavyo mmeona hii leo. Kuna watu kwa mara ya kwanza wanacheza ligi, lakini kazi yao mmeiona. Hiyo ndio Fountain Gate. Anayekuja mbele basi ajiandae, na hapa hakuna timu yoyote itakuja na itaondoka na ushindi. Hapa ni kipigo, ushindi wako ni sare. Tena sare ushachezea chuma tatu, chuma mbili, labda mbili mbili, labda kwa mbinde moja kwa moja, moja moja. Mpango wetu ni kuhakikisha msimu huu hatupitii mateso kama ambayo tulipitia msimu uliopita.
Wakati unaongea hivyo inaonekana unajiamini kweli kweli, lakini wakati huo huo mkiwa pia amepata changamoto ya usajili, haiwatishi kama viongozi wa Fountain labda kufikia malengo yenu?
Uzuri swala la usajili kweli lipo, hatujasajili mchezaji yoyote kwenye dirisha hili kubwa, na changamoto ni tunatumikia adhabu ambayo kimsingi hili ndio dirisha la mwisho sisi kutumikia adhabu hiyo. Sitaki sana kwenda ndani kwa sababu masuala ya usajili ni masuala ya mamlaka, wenye nafasi ya kulizungumzia hilo kiundani ni TFF, lakini mimi nimezungumza kwa sababu pia linaihusu klabu yetu. Kwa niseme tu dirisha dogo tutakuwa tuna nafasi ya kuingiza wachezaji kwa sababu adhabu itakuwa imemalizika. Adhabu ilitokana na nini? Nadhani mamlaka ikitupa nafasi ya kuzungumza basi tutazungumza. Kitu tuseme ukweli, bado tuna hiyo adhabu ambayo inaisha mwisho wa mwaka huu, kwa maana kwenye dirisha dogo la mwezi Januari.
Waambieni mashabiki wa Fountain kuelekea mechi zijazo, tumeona kuna mapungufu makubwa sana kuhusiana na hamasa.
Kimsingi watu wa Arusha, kwanza ni washukuru wale ambao wamekuwa wakijitokeza kwa namna moja ama nyingine, lakini bado hawatoshi. Huu uwanja ni mkubwa sana. Tunatamani kuona kila tunapocheza mechi zetu hapa nyumbani basi kuwa kuna idadi kubwa sana ya mashabiki ambao wamekuja kuisupport timu, wamekuja kuishangilia timu, lakini wamekuja kufurahia burudani za ligi kuu ya NBC kwa msimu huu na misimu mingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuja leo tunawapa shukurani, lakini tunatamani kuona kwenye mechi mbili zinazokuja za nyumbani waje hapa kwa wingi. Yanga wanakuja hapa, Mbeya City wanakuja hapa. Kwa hiyo ni alama sita tunazitaka jamani, za Yanga pamoja na za Mbeya City. Kwa hiyo itakuwa raha na amani kama tunampasua Yanga hapa, uwanja umejaa, watu wamevaa jezi za Fountain Gate.
Issa, kwenye swala la jezi, hatujaona msimu huu mkitambulisha jezi mpya, lakini pia mmezidi kutumia zile jezi za msimu uliopita. Labda mnaweza mkatambulisha jezi mpya au mmeamua kuna na jezi ambazo mlikuwa mnatumia msimu uliopita?
Inawezekana hii ikawa ni mechi ya mwisho sisi kutumia jezi za msimu uliopita. Kama ambavyo mnafahamu, msimu uliopita ulikuwa ni mrefu kidogo. Kwa mambo mengi yalikuwa yameshindwa kufanyika kwa wakati. Lakini mchakato wa jezi unakuja kama ilivyo kawaida yetu. Jezi ni kali. Jezi zinakwenda kuwa kali zaidi ya hizi ambazo mmeziona. Message za kuomba jezi zitakuwa nyingi mno, tofauti na hii niliyovaa, kwa sababu tayari watu kama 60 washaiomba. Kwa kuna zingine kali zinakuja. Kwa hiyo niwaambie watu wa Fountain Gate, mashabiki, watu ambao wanapenda kuvaa jezi zetu, jezi zinakuja na ziko njiani na ni jezi kali kweli kweli. Waandae tu fedha za kuweza kuzinunua.